Na tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba waendeshaji bodaboda kaskazini mwa Kenya wameonywa kutonunua pikipiki za rejareja bila stakabadhi halali za umiliki, huku mamlaka zikiongeza juhudi za kukabiliana na ongezeko la wizi wa pikipiki ambao unahusishwa na magenge ya uhalifu. Geoffrey Ondieki na taarifa kamili.
Katika mkutano wa washikadau uliofanyika mjini Maralal, kaunti ya Samburu, maafisa wa usalama, waendesha bodaboda pamoja na wafadhili wa mikopo ya pikipiki wamesema kuwa pikipiki nyingi zinazoibwa katika maeneo mengine ya nchi huishia kaskazini mwa Kenya. Naibu kamanda wa polisi Samburu ya Kati, Zacchaeus Ochieng, ametoa onyo kwa waendesha bodaboda dhidi ya kununua pikipiki bila kuthibitisha stakabadhi za umiliki, akisema kuwa visa vya wizi huhusisha mashambulizi ya kikatili dhidi ya waendesha pikipiki.
Maybe they are not aware of like a motorbike could have committed an offense elsewhere and is brought and sold to them. And because most of them are not aware of the protocols that are required to buy these motorbikes, they just end up buying them without knowing the requirements.
Naibu meneja wa kampuni ya Mogo, Branton Mutea, amesema kuwa ushirikiano wa karibu kati ya waendesha bodaboda, wafadhili wa mikopo na maafisa wa usalama ni muhimu katika kukabili magenge ya wizi wa pikipiki nchini.
Bodaboda mingi zinaimbiwa pale Nairobi, zinaenda hapa hapa. Inatolewa traka, inakuja hapa na inakuja pia mwenye ameichukua anainunua kwa mwizi, lakini kwa sababu hakuwa anajua ni ya kampuni nyingine, yeye anaendelea kuitumia. Hivyo tu kama sisi Mogo tumerepossess ama tumeshika motorbike 7 hapa, zikiwa zimeimbiwa Nairobi, Nakuru na zote zimekaa hapa. Hivyo tunamaanisha nini? Tukiungana sisi wote, security chiefs, officers.
Kaunti ya Samburu ni miongoni mwa kaunti ambazo zimeripoti ongezeko la visa vya wizi wa pikipiki pamoja na Busia, Kisumu, Bungoma, Trans Nzoia na Marsabit.
Wakati ya uongozi wangu iliibiwa ya one of the member ako hapa na ikaibiwa within 5 minutes. Hiyo pikipiki ilimalizwa kuwa disconnected kwa ignition, ikaconnectiwa ikaenda.
Weka mkazo katika upande wa security kwamba wakati mwizi amefikishwa kule polisi, wahakikishe ya kwamba huyu mwizi amefikishwa kotini.
Geoffrey Ondieki, TV47.